Mimi niondoke sasa niende nyumbani maana sijamwaga mama.
Haya, karibu tena mwanangu.
Baba, Naomba nimsindikize rafiki yangu.
Hey. Haya mama.
Mwanangu unasemaje?
Juzi tulienda sisi na rafiki yangu. Aliagizwa na mama yake kwenda kununua kunio la nyanya. Lakini njiani wakati tunarudi tulikutana na kile kitambaa tena akiwa amekishikilia mkononi mwake.
Yeye rafiki yako au nani?
Yeye rafiki yangu.
Ni kizuri au kibaya?
Lakini hicho kitambaa sio kizuri kabisa. Ni cha maajabu. Ghafla tena kikapotea. Kikabadilika tena kuwa lile kunio la nyanya.
Mwanangu unasema kweli?
Ni kweli mama.
I see. Mwanangu nisubirie nije.
Sawa mama.
Manema. Habari za saizi?
Salama, shikamoo.
Marabu jambo.
Sijambo.
Vipi mtoto yuko wapi?
Yupo nje.
Mfuate.
Mtoto wangu jamani ameenda wapi? Baba Neema, mtoto simuoni, labda tumemchukua.
Unasemaje wewe mwanamke? Hebu rudia, siku hizi ya kusikia ulivyoongea.
Mtoto simuoni nje, labda tumemchukua.
Muone nje. Hivi wewe mwanamke una akili za kusogea huyu mtoto ulikuwa umemwacha naye?
Peke yake.
Hivi wewe mtoto unamwacha peke yake nje? Ameenda wapi?
Sijui.
Unanijua vizuri mwanamke? Au unanitambua tu kuniona kwamba hivi huyu ni Baba Neema? Unajua gharama ya mtoto? Sasa nakupa dakika 3. Huyo mtoto wao ameshapatikana. Tena saa hizi faster mwanamke wewe. Sasa nikuone hapa. Unajua gharama ya mtoto wewe? Mnakaa mnaongea ongea tu mtoto mtoto mtoto. Kumbe wengine hamjui hata gharama ya mtoto. Kwa umesimama hapa. Hivi mwanamke bado umesimama hapa?
Nakwambia kwenda kumtafuta mtoto alafu unasema mtoto wako. Hivi wewe mwanamke unajitambua vile? Wanawake wengine sijui wakoje, wajinga wajinga tu. Sijui nilikosea kuoa. Kama vile nilikosea kuoa. Ili mwanamke inatakiwa nirudishe nyumbani. Mtu mwenyewe ajitambui, si watu gani hawa? Mtoto anakaa unamwacha nje peke yake peke yake mtoto. Hivi mtoto mdogo bado hajaanza na kutembea. Kweli? Ah, wanawake wengine wanachanganya bana maisha.
Mwanangu, haya maji ya baraka.
Abeba.
Nafanya hivi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nafanya alama msalaba. Wasikusumbue wachawi washinde kwa jina la Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shetani ashinde kwa jina la Yesu. Sisi ni Roman Catholic. Wachawi wasituongele. Eti mwanangu, tuangalie Mungu.
Ndio mama. Eh.
Shetani ashinde kwa jina la Yesu.
Atulinde.
Atulinde sisi wawili mwanangu.
Aya mama.
Wanakusumbua kivipi?
Odi.
Karibu.
Sawa baba.
Marhaba. Jambo mama.
Sijambo. Za hapa baba.
Hapa nzuri. Karibu.
Samahani baba.
Ehe.
Natafuta mtoto, nimepotelewa.
Umepotelewa na mtoto?
Eh, mdogo.
Mkubwa? Mdogo, pole. Anaitwa nani?
Neema.
Mama sijamuona.
Hujamuona?
Sasa nenda umuulize mama Lecho kwenye chumba kile.
Eh.
Eh.
Haya baba.
Pole sana mama.
Odi.
Karibu.
Sawa mama.
Marahaba, ujambo mama?
Sijambo mama, za hapa.
Za hapa ni nzuri. Karibu mama.
Asante mama.
Eh.
Mama, samahani.
Eh.
Nimepotelewa na mtoto.
Umepotelewa na mtoto?
Eh.
Huwa anatembea?
Hamna.
Eh.
Kwa nimekalisha tu hapo nje.
Mbona sijamuona mama?
Hujamuona?
Eh, sijamuona. Labda nenda ukamuulize nani Lecho kule. Anaosha vyombo kule.
Aya mama.
Haya.
Dada, habari?
Salama, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Samahani dada.
Bila samahani.
Nimepotelewa na mtoto, labda utaweza kuwa umemuona.
Alikuwa anatembea ama?
Hamna.
Ni mtoto ana miezi mingapi?
Ana mwaka mmoja na miezi 3.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Okay, sawa. Sawa. Haya, nakuja, nakuja mwanangu.
Mumeo yuko wapi?
Yupo bafuni.
Naomba unisikilize kwa makini. Mliharibu masharti. Kile kitambaa kuna mabinti walikiona, walikishika na wakakitupa kabisa. Sasa basi, mwambie mumeo mje mzimuni ili kutatua hilo swala, la sivyo wanakijiji wataisha wote, na itabidi mumtoe kafara mtoto wenu wa pekee.
Unasemaje?
Nimeshaongea, nimemaliza. Mwambie mumeo, na sitaki maelezo tena mengine. Umenisikia? Umenielewa?
Basi sawa, nitakuja nimwambie.
Elisa, twende sasa. Nenda kwa mama. Inuka sasa.
Baba Eliza, hebu njoo kwanza.
Haya, twende kwa mama sasa. Twende kwa mama. Ya. Mke wangu niambie. Vipi? Haya, toka hivi. Tulia sasa. Niambie mke wangu.
Baba Eliza, ule mzimu umetokea.
Ule mzimu wa mababu?
Eh.
Umekwambiaje?
Unadai kwamba kile kitambaa kimechukuliwa na watu.
Wakakuelezaje sasa?
Wamesema kwamba wanadai tutoe kafara mtoto wetu.
Nitoe kafara mwanangu mimi? Hebu fanya kitu kimoja, sawa? Tufanye maandalizi kesho, twendeko tukaongee nao. Ikiwezekana watulegezee masharti. Sawa mke wangu? Ngoja hilo swala tutalimaliza. Twende mwanangu. Tutalimaliza hilo swala, ngoja kwanza tujiandae. Tulia sasa. Weka.
Na hiki kitambaa kimetoka wapi? Mbona maajabu? Sasa kimeenda wapi kitambaa kilikuwa hapa jamani? Kama si kile Kitambaa kabisa. Sasa atakuwa maajabu sasa. Jamani, hapa si kulikuwa na kitambaa. Kimeenda wapi? Jamani, mtu pisha, pisha, hapa kulikuwa na kitambaa hapa sikioni sasa hivi. Hiki kimepotea, kimeenda wapi? Pisha mwanangu, pisha mwanangu. Pisha mama.
Odi. Karibu rafiki yangu.
Asante.
Mbona umepotea sana?
Mama, mimi niko tu basi tu.
Nzuri. Karibu, kiti hiki hapa.
Asante.
Njoo kaa. Mama, hajambo.
Hajambo. Baba na mama wameenda wapi?
Mama ameenda mashambani na baba.
Twende basi kwenye maji.
Kwani nilikuwa nimesahau, mama aliniagiza maji.
Ah, chukua basi ndoo tatu.
Ngoja nichukue
Haya. Fanya haraka.
Nakuja.
Kwani maji ambayo mnakunywa ni haya haya?
Hapana,
Kwanza.
Kuna nini?
Hebu sikiliza vizuri masikio yako, hebu tega vizuri kabisa.
Si mtoto analia jamani.
Nashangaa. Sauti ya mtoto. Mbona inazidi kuongezeka hivi?
Lecho.
Abe.
Jamani, kuna nini?
Dada, tumeenda huko kisimani tukasikia sauti sijui ya mtoto.
Huyo mtoto mlimuona?
Hapana dada, mtoto hata haonekani, tunasikia sauti tu.
Mnaweza mkanipeleka?
Ndiyo, tunaweza tukakupeleka.
Jamani, mbona sisikii kitu chochote?
Hata mimi dada nashangaa.
Hebu choteni maji twende.
Sawa dada.
Siendi bwana, nenda wewe. Sitaki. Ndio nimechota, nenda basi kachote. Tuende.
Samahani dada.
Bila samahani.
Samahani dada, nimepotelewa na mtoto. Vipi, waweza kuwa umemuona?
Samahani dada, sijakutana mtoto yeyote.
Basi dada, haina shida.
Aya basi poa.
Nimesikia sauti ya mtoto, imeenda wapi?